Karibu tena mpenzi subscriber. Asante sana kwa kutegea Jeshi la Mtu Mmoja TV. Mpenzi subscriber, Urusi imerusha makombora ya drones, ndege zisizokuwa na rubani karibu 8, drones karibu 8 katika nchi ya Poland. Nchi ya Poland ni nchi ambayo kwamba inapakana na Ukraine na inapakana na Urusi. Nchi za magharibi ikiwemo Marekani na nchi za magharibi, washirika na wale ambao kwamba wana support Ukraine kupambana na Urusi, wamekuwa wakiingiza silaha. Inasemekana vile Urusi inafikiria ya kwamba hizo silaha zinapitishwa kupitia nchi ambayo kwamba ziko karibu na Ukraine, na nchi hiyo mmojawapo ni nchi ya Poland. Kwa hiyo Urusi imetuma makombora ya drones 8 zikiwa zina kuelekea kule Holland. Holland ilipogundua makombora ya drones zinamkuja, ikaziangusha chini. Haijulikani kama baadhi ya drones ziliweza kufika mahali ambapo kwamba ilikuwa ikitarajiwa. Kwa hivyo kumekuwa na wasiwasi katika eneo hilo la Ukraine na muungano wa Ulaya ya kwamba hizo vita vya Ukraine ienda ikasambaa na ika-affect, ikasababisha matatizo katika eneo nzima ya muungano wa Ulaya. Baada ya kitendo hicho, Poland ambayo kwamba ni mwanachama ya shirika ya NATO imeitisha mkutano wa NATO ili kujadili tukio hilo. Katika sheria moja ya muungano wa NATO ni mmoja wao, yani wanachama wa NATO, mmoja wao akipigwa kutoka nje na adui kutoka nje, basi wote wataungana kumtandika yule adui. Sasa hivi basi Poland imepigwa leo na makombora ya drone, na inasemekana hizo kombora zimetoka wapi? Zimetoka Urusi. Basi Poland na kupitia NATO wanafikiria kutumia ile sheria ya kusema kwamba mmoja wetu akipigwa sote tunaungana tunampiga yule adui. Akufurahi kwa dhiki ndiyo rafiki. Kumbuka Mrusi alisema nchi yoyote ile itakayoonekana inasaidia Ukraine ili kumpiga Mrusi, basi huyo ni adui. Yoyote ambaye kwamba anasaidia Ukraine, basi huyo ni adui wa Mrusi. Hiyo ni legitimate target. Kumbuka saizi Mrusi anaendeleza mashambulizi yake makali katika jiji ya Kiev kule Ukraine na sehemu mbalimbali. Na Mrusi aliahidi ya kwamba hiyo vita vinaendelea mpaka mwisho, mpaka ushindi. Manake wameshatabiri ya kwamba Mrusi ndio Anapata kipaumbele ama ni mshindi, ndiyo amefaulu pakubwa katika hiyo vita. Nchi ya Ukraine imekumbwa na matatizo makubwa. Raia wengi wa nchi hiyo wako nje, hawana wanajeshi wa kutosha, hawana vifaa vya kupigana vya kutosha, vifaa vya silaha za kutosha, ya? Hawana nguvu kama Mrusi. Kwa hivyo nchi za magharibi kupitia NATO na nchi za Ulaya na Marekani wanajaribu kwa hali na mali kumsaidia Ukraine katika hiyo vita. Je, mpenzi subscriber, wewe wasemaje? Ona nchi za magharibi na Marekani itaweza kupendua hiyo msafara ama hiyo makasi ya vita katika ushindi wa Urusi, irudi tena Ukraine kumshinda Urusi katika hiyo vita? Bwaga comment hapo. Samahani kwa Kiswahili changu, mimi si Mswahili bana. Najaribu. Haya, tukutane katika video nyingine.